Nne tuzungumze mawili matatu. GP, kwema?
E bwana, kwema kabisa.
Bwana, ongeleni kwanza, mmetoa mpata sare.
Haya yote tuliyaona kwa sababu kutokana na mfumo wa mwalimu, sawa, ni mwalimu ambaye amezoea kucheza mashindano ya kimataifa.
Naam.
Kwa hiyo mwalimu yoyote mkubwa, yani ndio unatakiwa ucheze vile.
Bwana, ilikuwa ni mechi aina gani kwa upande wako? Najua wewe ni mtu wa football. Tupe tathmini kidogo. Simba Sports Club walifaulu sehemu gani sana kuzuia?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu sana.
Naam.
Ukiangalia the way kabla mpira hujaanza, the way mashabiki wa Al Ahly Tripoli walivyoujaza ule uwanja, yani wamenikumbusha mbali sana, wamenikumbusha Simba yangu tunakutana na National, umeelewa bwana, katika African Football League ndio uwanja ulijaa namna ile, lakini Al Ahly Tripoli waliujaza uwanja, na kama Simba ingekuwa ni timu ndogo, pressure ingekuwa kubwa sana kwa wachezaji, wangeweza kufungwa, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, timu ambayo imezoea kucheza mashindano makubwa, imezoea kucheza mashindano sawa ya aina yoyote, ukiwa na mashabiki wa aina yoyote, wale mashabiki wa korofi, wale mashabiki wa aina yoyote, Simba huwa hawaangalii wao, wanachoangalia wao on the pitch.
Naam.
Kwa hiyo Simba wamedefense vizuri, wamerudi na matokeo, vile ndio timu kubwa zinavyocheza.
Timu za jana sio kubwa?
Jana walikuwa wanacheza watoto wadogo, na ndio maana hii tulishazungumza kabisa kwamba utaona ni mashindano gani yaliokuwa na mvuto. Hivyo kwa mfano unapoa mechi ya jana inawekwa pale na mechi ya leo inawekwa pale, alafu ukiulizwa hapa sema mechi ya klabu bingwa hapa ni ipi, unasema ni mechi gani?
Mimi sijui JB Stewart.
Umeelewa eh?
Aha.
Yaani kiuhalisia tu lazima utasema mechi ya leo ndio mechi ya klabu bingwa. Na sidhani katika mechi zote zilizochezwa katika huu mzunguko wa kwanza kama itapatikana mechi ambayo yenye mvuto, yenye mpira wa kasi, mechi yenye hamasa kubwa, mechi ambayo ilikuwa na kila kiashiria cha kwamba timu kubwa zimekutana zinacheza katika kiwanja nini? Kiwanja kimoja. Yaani leo ndio imeonyesha kwamba mechi ya shirikisho imeonekana ni kubwa kuliko mechi za klabu bingwa jana na juzi.
Bwana, ni kama Mabululu alikuwa anawapa pressure kubwa sana pale kwenye klabu ya Simba Sports Club. Mechi yake na Che Malone Fondoh ilikuwaje kwa upande wako?
Che Malone Fondoh sio beki wa kawaida. Yaani yule sio beki wa kawaida, na nina uhakika kabisa kikosi cha timu ya taifa kinachoitwa Che Malone Fondoh atarudi kwenye namba yake, kwa sababu aliipoteza kutokana na Simba mwaka jana ilikuwa haifanyi vizuri. Umeelewa bwana, imeruhusu sana magoli mengi, umeelewa bwana, lakini kwa msimu huu Simba tuna timu. Simba kuanzia nyuma imetulia, kuanzia golikipa ametulia, ukija ile back four imetulia, ukija pembeni Shabalala na Kapombe, yani wamerudi wale wale. Umeelewa, na uhakika timu ya taifa inayokuja Shomari Kapombe huenda akajumuishwa ndani ya kikosi, wamefanya kazi kubwa sana. Umeelewa, lakini Mabru ni striker, sio masiara. Yule jamaa sio mchezo, yule jamaa ni mwiba.
Ni mwiba. Na ndio maana Simba mlimtaka bwana.
Umeelewa? Sio Simba tu, Yanga walimtaka, vilabu vingi barani Afrika vilimtaka, lakini Al Ahly Tripoli kwa sababu ni timu ambayo inamilikiwa na watu wenye pesa, waliweza kumzuia Mabru. Ni mchezaji ambaye alitakiwa thamani yake ni bilioni 2. Kwa hiyo Simba imecheza na timu kubwa leo. Na yule winga aliotoka Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club, umemwona yule mtoto. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ilikuwa na wachezaji wakubwa wenye uzoefu mkubwa, wenye experience kubwa. Kuna mchezaji katoka Zamaleki, umeelewa bwana. Kwa hiyo walikuwa kikosi chao kimesheheni wachezaji wakubwa wenye experience kubwa, wengine washabeba mpaka mataji. Sawa, taji la shirikisho washabeba, umeelewa bwana. Kwa hiyo wengine washacheza mpaka nusu finali ya kombe la shirikisho, washacheza mpaka nini? Klabu bingwa. Kwa hiyo moja kwa moja Simba leo imedeserve sawa kuitwa timu kubwa. Tumepata sare sawa ya bila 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 kufungana, kwa hiyo ni advantage kwetu. Sasa waje kwenye kifuu cha moto, maana yake Benjamin Mkapa inaitwa ni chungu cha moto, ile inaitwa ni hot, umeelewa, hot pot, umeelewa bwana. Kwa hiyo wanatakiwa waje wakutane na shughuli sasa ya Benjamin Mkapa.
Bwana, nimekuzoea unazungumza sana kazi na umri. Leo ilikuwaje? Naona umri wao ulikuwa kama umeendaenda kama ulivyozungumza kabla ya mechi ya leo.
Hicho tulishazungumza. Simba ndio maana bosi wetu ametusajilia wachezaji ambao wenye age kuanzia miaka 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Sawa, walikuwa na maanisha, walijua kabisa kwamba tutakutana na mechi kama hizi. Mechi kama ile, kama una wachezaji wazee kama wachezaji wa Yanga wale, shughuli ingekuwa pevu. Yaani wale wa Ethiopia wangekuwa wanafanya pressing kama waliokuwa wanaifanya Al Ahly Tripoli, shughuli ingekuwepo jana. Lakini mechi ya jana ilikuwa imepoa kwa sababu wale jamaa walikuwa wazuri hapa katikati. Sawa, nyuma defense yao ilikuwa sio nzuri, ndio maana Yanga wapata kutengeneza nafasi nyingi, na hata attacking field wale jamaa walikuwa hawako vizuri katika kuattack. Sawa, lakini leo umemwona Musa Kamara kafanya save, clear save tatu. Umeelewa bwana eh? Tatu au nne amezifanya, na alikuwa anaituliza nini? Anaituliza timu. Anapotakiwa atoke akasweep, alikuwa anatoka anaenda kufanya nini? Anaenda kusweep.
Umeelewa bwana? Pale ndo unapata picha kwamba tuna kipa bora.
Ule ubaya bora umeanza?
Umeelewa? Ubaya ubora ndo umeona, ule ndo ubaya ubora umeanza. Yaani tuko nyumbani kwako lakini watu wametulia, utafikiri tuko nyumbani.
Ile ya hapa ilikuwa bado haijaanza ile.
Hapa ilikuwa bado tulikuwa kwenye pre-season. Sasa hivi sasa ndo tumeanza nini? Tumeanza mashindano. Debora umemuona pale katikati. Umeelewa bwana? Katoka kaingia Okejepha, lakini shughuli ni ile ile. Umeelewa bwana? Kagoma umemuona. Ndio maana hii timu X ilikuwa na, yani walikuwa wanamaanisha kumtaka Kagoma, ingawa walikuwa na zile slogan zao za kusema sizitaki mbichi hizi, kwamba hana uwezo wa kucheza hata timu ya under 20. Yule ndo Kagoma sasa. Umemwona Kagoma? Ndio maana nikakwambia Simba ni timu ambayo inakuza CV za wachezaji always. Tayari Kagoma sio tena Kagoma unamjua wewe. Sasa hivi Kagoma ukimuhitaji uje na bilioni ndio tunaweza tukakupa nini? Tukakupa Kagoma. Tayari CV ya Kagoma sio ile tena ya Singida Fountain Gate. CV ya Kagoma sasa hivi ni Simba Sports Club na vilabu vyote barani Afrika. Vitahitaji huduma nini ya Kagoma. Tayari CV ya Kagoma ishafanya nini? Ameituliza timu, ameact kama CEO. Kwa sababu unapozungumzia namba 6 maana yake unazungumzia CEO wa timu. CEO maana yake ni yule mtu ambaye ni joint venture, ambaye anajoin mashambulizi na anajoin nini? Back four. Kwa hiyo alikuwa anailinda back four yake. Kwa hiyo back four imefanya vizuri. Ukija kwa Bakari Hamza, yani ametulia. Yani unasahau. Umeelewa? Utafikiri labda tuna namba 4 ambaye labda tumemtoa labda Kongo au tumemtoa West Africa au tumemtoa Uarabuni.
Sawa.
Unaweza ukasema sio Mtanzania. Shughuli umeiona hiyo. Alafu ukija kwa Chabalala, yani ndo kabisa. Umeelewa bwana? Yaani chuma kimetulia, utafikiri kimezaliwa jana, utafikiri na miaka 18. Ukija kwa Kapombe utafikiri na miaka 19. Yaani wachezaji wote wametulia, yani Simba ya baridi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo wale walikuwa wanasubiria muungano, mimi nilishawaambia muungano ushapita kati ya nini Tanganyika na nini na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Kwa hiyo muungano hakuna Simba. Ile ndio Simba sasa. Tushaanza mashindano, ubaya ubwela ndio umeanzia wapi? Umeanzia ndani ya Al Ahly Tripoli, ndani ya jiji la Tripoli. Ndio umeona. Uwanja umeona. Walianza kwa shamla shamla, baadaye uwanja ukageuka msikiti, wametulia wanaomba dua.
Kubwa.
Yaani si ndio kawaida yetu. Kama tulivyofanya Wydad kwa Mohamed wa tano, na leo umeiona. Uwanja ulitulia tu dakika 20 za mwisho. Shughuli imefanya nini? Imekwisha. Mwalimu anatoa, alafu kitaka kujua kwamba mwalimu wetu tuna benchi la ufundi bora, muangalie Fadlu Davids alichokifanya. Angalia sababu alizozifanya. Mwalimu wa kawaida kawaida hawezi kufanya. Mwalimu Chizi pale angekuwa anatoa anaingiza mafuadi waende wakatafute goli, lakini mwalimu angalia, toa mtu anaingiza Karaboue, anaenda kucheza na back 3, anaongeza idadi ya nini ya mabeki, anaingiza Okejepha, anaenda kuongeza nini? Anaenda kuongeza sawa, Anaenda kuongeza idadi ya viungo ili wawe more defensive kwa ajili ya kulinda nini? Wa kulinda kile tulichokuwa nacho, kwa sababu anajua kabisa mechi inakuja kuisha kwa nani? Kwa Mkapa.
Bana, nilikuwa kwenye kibanda umiza hapa, mashabiki wa Simba wanasema kwamba thamani ya Kagoma si milioni 30. Kwa upande wako vipi?
Yaani unajua ni vitu vingine vya ajabu. Milioni 30 ni thamani ya nani ya Kibabage. Umeelewa? Sio Kagoma.
Sio Kagoma?
Thamani ya Azizi Andambwile. Ile hela mikataba iliyokuwa inaonyeshwa pale ni fake. Ile mikataba ni ya Kibabage nena na Azizi Andambwile. Ndio ile milioni 60. Sawa, milioni 30 ya Andambwile, milioni 30 ya nani? Sio Kagoma. Kagoma umnunue. Yaani hata ingechukuliwa ile milioni 60 yote. Sio hela ya kumnunua Kagoma. Kagoma anunuliwa kwa milioni 60. Sasa wewe umeiona thamani ya Kagoma, thamani ya Kagoma kwenda kwa milioni 30. Yaani wewe tuangalie kiuhalisia.
30 hamna kabisa hiyo.
Hakuna. Umeelewa bwana? Ile thamani ni wachezaji wa Yanga, sio mchezaji anayekuja Simba. Simba hakuna mchezaji aliyonunuliwa chini ya milioni 100. Yule Valentino Mashaka mwenyewe above 100 million.
GB 64.
Umeelewa?
Kabisa.
Hey, barua ile pale above 100 million. Chasambi above 100 million. Kuna mchezaji wa milioni 60 pale wa milioni 30. Yaani ile nikutaka kuitukanisha brand ya Simba. Simba hakuna mchezaji wa chini ya milioni 100, less than 100 million. Hakuna mchezaji huyo Simba sasa hivi. Hata Ali Salim uwezo ukaja Simba ukamtaka ukampata chini ya milioni 100. Sio mchezo.
Bwana, shughuli ya Kamara vipi?
Kamara bwana lile golikipa la dunia. Umeelewa eh? Kamara ndio golikipa la dunia. Umeelewa? Yaani alikuwa clear katika kila kitu. Umeelewa? Alikuwa clear katika kila kitu. Kwanza ameituliza timu. Yaani unapokuwa na Kamara kwanza timu inakuwa nafanya nini? Inatulia. Ni golikipa ambaye ni sweepers ambaye anaangalia uwanja mzima. Umeelewa? Yaani anajua kila kitu. Mchezaji akikosea anamuita, anamuelekeza. Yaani alikuwa anaact kama kocha mle ndani. I said tuna golikipa msimu huu. Tuna golikipa.
Bwana, michuano jana tulishuhudia ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo kombe la shirikisho wapi kumenoga GB 64?
Mimi nilishazungumza, alipo Simba siku zote ndo kuna kuaga kuna noga.
Umeelewa? Yaani leo hata Total au wale One Xbet wakiambiwa sasa hivi ndio mfano ije option ya kuchagua wadhamini wapi, wewe unafikiri watadhamini wapi? Lazima watakuja kwenye shirikisho. Huku ndio kwenye nini, kwenye vibe. Wewe mwenyewe si umeiona?
Na kule leo Al Ahly amecheza.
Umeelewa? Al Ahly amecheza lakini mvuto wake sio kama huu. Mechi ilikuwa ina mvuto, utafikiri ni mechi ya klabu bingwa.
Unataka kuniambia kwamba Afrika nzima ilikuwa Libya kule?
Yaani Afrika nzima ilikuwa Libya. Na hii Simba inaonyesha ibahatishi. Nenda kaangalia mashindano ya African Football League. Sikulikuwa na TP Mazembe na Mamelodi na Mamelodi Sundowns walikuwa na Atletico de Luanda. TP Mazembe alikuwa na Experience de Tunis. Simba alikuwa na National Al Ahly. Ipi iliyochaguliwa hiyo mechi ya ufunguzi? Mechi ya Simba. Alafu uwanja wapi? Kwa nini wasipeleke South Africa ndio kuna viwanja bora? Akafungue National nani Mamelodi Sundowns na nani? Na Atletico de Luanda. Lakini mechi ililetwa wapi? Kwa Mkapa. Kwa sababu gani? Wanaifuata Simba. Yaani FIFA wenyewe anajua kwamba Simba walipo Simba ndipo kwenye mvuto. Umeelewa? Na ndio maana mechi ikaletwa pale. Kwa hiyo hatubahatishi. Alafu kuna katimu hapa, katimu fulani X cha rangi ya manjano na nini na kijani kinakwambia ile mechi yao na Vita ndio itakuwa eti ndio mechi ya ufunguzi. Ufunguzi wa klabu bingwa. Wewe ufunguzi wa klabu bingwa. Sasa Simba angezungumza nini? Hebu angalia uwanja ulivyotapika huo. Ule uwanja hujawahi kujaa. Kwa nini umejaa? Kwa sababu Simba mechi ni kubwa. Yaani ile yani Tripoli nzima ilikuwa ni ya moto. Kwa sababu gani? Simba anaingia, wanajua kabisa hii ni mechi kubwa, na wenyewe wanakuambia tuna misimu takriban 10 hatujawahi kupokea mechi kubwa kama mechi hii. Kwa nini wazungumze vile? Kwa sababu Simba ndo anaingia pale. Kwani Simba na miaka mingapi hajaingia Libya? Ni muda mrefu mno. Kwa hiyo ameingia pale. Ujio wa Simba ndio umesababisha ule uwanja. Yaani Libya nzima ilikuwa kama ni mtoko, watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali kwenda kuiangalia nini? Kwenda kuiangalia Simba Sports Club. Sio kwamba wamekuja wanakwenda kuiangalia Tripoli yao. Tripoli kila siku wanaiona.
Wale
Aliyesababisha ule uwanja ujae ni Simba Sports Club. Umeelewa? Kutokana na hadhi ya kimataifa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ile mechi imekuwa na mvuto. Sidhani kama mechi zote zilizochezwa kulikuwa na mechi ambayo yenye mvuto. Yaani kuanzia kwenye hamasa, mashabiki, ukija mpaka kwenye pichi, mpira ulivyokuwa unachezwa, mpira umechezwa kwa discipline kubwa. Referee alikuwa yuko vizuri, ingawa sometimes alikuwa anatoa advantage nyingi kwa nani? Kwa Al Hilal Tripoli, kwa sababu ile home advantage huwezi ukafanya nini? Ukamlaumu mwamuzi. Lakini angalia the way alivyokuwa anachezesha kama Bundesliga. Yaani utafikiri anachezesha ligi ya Ujerumani. Sio ujiangushe tu kijingajinga, ukianguka inuka twende. Umeelewa bwana? Kwa hiyo timu zote mbili zilikuwa hazipotezi muda, mpira unachezwa muda wote. Kwa sababu dakika 45 za kwanza imeongezwa dakika ngapi? 2. Dakika 45 za pili, dakika 90 zimeongezwa dakika ngapi?
Dakika 3.
Dakika 3. Ref akaongeza na ya kwake ngapi? Moja na sekunde ngapi? Na sekunde 30. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira umechezwa dakika 100 na ngapi? Dakika 90, sawa kama 90 kama na 6 hivi. Na nusu na point 30. Lakini angalia aina mpira uliofanya nini? Uliochezwa. Angalia sasa clean sheet, Simba clean sheet ya ngapi? Maana wasijisaulishe, wanatakiwa wahesabu. Simba ile msimu wa mwaka jana ilikuwa inaruhusu magoli. Simba hii angalia sasa hivi ina mechi ngapi? Ishacheza mechi 9 mpaka sasa hivi imeruhusu goli ngapi? Goli moja.
Dhidi ya Al Hilal.
Zidi ya Al Hilal Tripoli. Umeelewa?
Al Hilal Omdurman.
Ya Al Hilal Omdurman.
Naam.
Kwa hiyo umeona kabisa moja kwa moja kwamba Simba mpaka sasa hivi mechi 9 imeruhusu goli moja na ina goli takriban 10 na ngapi? 13.
Bwana yule akija kwa Mkapa vipi?
Akija kwa Mkapa yule kama kawaida yetu.
Hauna pressure naye?
Sina pressure naye, tunaanzia na goli 2 kwenda juu. Umeelewa?
14, tamtamu hizo.
Mimi sikoseagi. Kwani hizi mechi zote silitabiri?
Yeah, kabla
Mechi ya Yanga nimekwambia Yanga anaanza kupata matokeo ya goli moja. Simba tunaanzia na nini? Na sare. Kwa sababu gani? Namjua Fadlu Davids ni mwalimu ambaye anacheza kwa mbinu. Fadlu Davids alikuwa wakati Orlando Pirates wanaenda finali, Fadlu Davids alikuwa ni mwalimu msaidizi. Na ndio alikuwa anamsaidia sana mwalimu katika kumpa nini? Kumpa mbinu. Walikuwa wanacheza sana kwa mbinu. Na uwanja ule ule unauona. Wakicheza na hawa Al Hilal Tripoli. Sasa Fadlu Davids wanashinda pale 2-1. Fadlu Davids 2-2 alikuwa nini? Alikuwa ni mwalimu. Walishinda 2-2 pale pale. Akiwa anafundisha nini? Anaifundisha Orlando Pirates. Walikutana na Al Hilal Tripoli msimu wa 20 ngapi? Msimu wa 2022. Tripoli anakufa goli 2-2. Wanageuza second leg, Tripoli anaenda kumfunga nani? Orlando goli 1-0 South Africa. Kwa hiyo nani Orlando Pirates anakwenda kwa aggregate goli ngapi?
Goli moja. Yeye alipata magoli mawili ugenini, huyu kupata goli moja. Kwa hiyo mwalimu alikuwepo. Kwa hiyo wale anaijua vizuri Al Ahly Tripoli, na ndio maana sikuwa na shaka na hilo. Nilijua kabisa hapa tunaanzia na nini? Na sare.
Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo unaofuata sasa.
Waone mfano wa wenzetu walichokionyesha kule. Wenzetu walivutiwa na mechi yao, wameujaza uwanja. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye nini? Kumbuka sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba sisi ubora wetu uko wapi, kwamba FIFA na CAF hawajakosea kutupa tuzo ya mashabiki bora ambayo ilipokelewa na GB 64 sawa, ndani ya Serena nini, Serena Hotel. Kwa hiyo msiniangushe na tusimwangushe Ahmed Ally. Twende, yani pindi itakapotangazwa tu tiketi zinauzwa, tunadhani Jumanne, Jumatano tiketi zitaanza kuuzwa. Basi zinatakiwa ile 2 days before tiketi ziwe zimefanya nini? Zimekwisha, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa kama tulivyofanya katika Simba nini? Simba Day. 3 days before tunatakiwa tayari tuwe tushafanya nini?
3 days.
Sold out ziwe iwe ishatangazwa tayari na N-card.
Nikushukuru sana Jibu.
Asante sana.